Lengo la kuongeza idadi ya watalii, lakini pia kuliongezea taifa letu mapato yatokanayo na sekta hii nyeti ya utalii na uhifadhi. Ikiwa ni sehemu ya juhudi zetu za kuendeleza programu maalum ya Tanzania The Royal Tour iliyoasisiwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumepanga kuzindua mikakati ya utangazaji utalii katika mikoa ya kusini mwa nchi yetu. Kama mnavyofahamu kwamba utalii kwa kiwango kikubwa watalii wanakwenda kusini mwa nchi yetu, lakini sasa tumeamua kuwapeleka kote katika nchi yetu, maana nchi yetu ni tajiri wa vivutio. Mathalan kule kusini viko vivutio vingi vingi sana, nikitamka tu vichache. Iko hifadhi ya taifa ya Kitulo ambayo ni maarufu kote duniani kwa maua. Hakuna mahala unaweza kukutana na vivutio kama hivyo na vingine vingi vilivyoko kule kusini. Kwa tumeamua kuzindua mkakati wa utangazaji kule kusini, lakini pia mkakati wa kuendeleza utalii wa utamaduni kule kusini. Na jambo hilo tunatarajia kulifanya siku ya tarehe 26, lakini tutaanzia tarehe 25 ambayo tutaanza kwa maonyesho pale katika ukumbi wa Njombe mji, na siku ya tarehe 26 tutayahitimishia pale kwa ajili ya uzinduzi wa hiyo mikakati, lakini pia ikiwa ni sehemu ya kusherehekea siku ya utalii duniani ambayo huadhimishwa ifikapo siku ya tarehe 27. Kwa hiyo kama mnavyoona tuko na Mheshimiwa Anthony Mtaka, kaka yangu mkuu wa mkoa wa Njombe, kwa ajili ya jambo hilo muhimu. Kwa hiyo macho na masikio ya Watanzania tunayatarajia kuelekea kule Njombe. Tuna jambo letu Njombe, na bila kupoteza muda ni sehemu ya utekelezaji wa malengo mahususi ya Tanzania The Royal Tour, ambayo la kwanza lilikuwa ni kutangaza vivutio vya kipekee vya utalii wa nchi yetu, lakini pia kuvutia wawekezaji kuwekeza katika sekta mbalimbali za uchumi wa nchi yetu. Njombe kuna fursa kama ilivyo maeneo mengine ya nchi, na ndiyo maana tumeamua sasa kufanya huu uzinduzi kule Njombe na sio kusini mwa Tanzania kama ilivyozoeleka. Kwa hiyo kama mnavyofahamu, kabla ya Uviko mwaka 2019 tulikuwa tumefikia idadi ya watalii takriban milioni 1,527,000 na mapato yasiyopungua bilioni 2.6. Lakini mwaka 2020 nyote mnafahamu dunia yote iliathirika na janga la Uviko. Kwa hiyo tulitarajiwa kushuka sana, lakini angalau tulishuka kwa asilimia 60 tu na kuishia idadi ya watalii 620,867, na mapato pia yalishuka kutoka 2.6 bilioni mpaka kufikia milioni 714.59. Lakini mwaka jana 2021, kufuatia juhudi mbalimbali tunazozifanya sisi, lakini kwa kushirikiana na wadau wa sekta ya umma na sekta binafsi, idadi ya watalii imeweza kuongezeka kwa asilimia kubwa sana hadi kufikia jumla ya watalii 922,962, sawa na ongezeko la zaidi ya asilimia 48 ikifananishwa na mwaka 2020. Lakini sasa mwaka huu kufuatia uzinduzi wa programu maalum ya Tanzania The Royal Tour, na ndiyo sababu haswa tunampongeza sana Mheshimiwa Rais, idadi ya watalii katika kipindi cha miezi 7 ya kwanza kuanzia Januari mpaka mwezi wa 7 imeongezeka na kufikia watalii 742,133 ikilinganishwa na kipindi kama hicho mwaka 2021 ambapo tulikuwa na watalii 456,133. Kwa hiyo hata hivi sasa ndiyo maana tuna jambo letu kule Njombe, tunakwenda kuzindua huu mkakati. Ni kupitia mkakati huu sasa tunatarajia sio tu kuongeza idadi ya watalii wanaotembelea nchi yetu, lakini kudiversify kwa kupeleka watalii kusini, hususan katika vivutio vya Kitulo, Mpanga Kipengere na hata eneo la kihistoria la Nyumba Nyitu ambalo Mheshimiwa mkuu wa mkoa ameliongelea lililopo katika eneo lake la utawala. Kwa hiyo niwahakikishie sasa kupitia mpango huu, kupitia mikakati inayokwenda kuzinduliwa, nchi imefunguka na inakwenda kufunguka zaidi. Tunakwenda kupokea idadi kubwa zaidi ya watalii kuliko inavyomithilika. Kwa hiyo katika mwaka huu baada ya uzinduzi wa programu ya Royal Tour, tunatarajia aidha kurejea pale tulipokuwa mwaka 2019 kabla ya janga la Uviko na hata kuzidi pale tulipokuwa. Kwa hiyo ndugu zangu, tuna jambo letu Njombe. Mheshimiwa mkuu wa mkoa amewakaribisha Njombe, sio tu kwenda kujionea maua ya kipekee katika hifadhi ya Kitulo, lakini pia kuwekeza ili msije mkawa katika hali zile zisizokuwa nzuri ambazo baadhi yetu wanazo mtaani, tunalazimika kuwasaidia.
Niaba ya Wananjombe Naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii Balozi Dr. Pindi Hazara Chana, lakini na timu nzima ya Wizara ya Maliasili na Utalii kwa kuweza kutupa fursa sisi kama mkoa wa Njombe kuweza kushiriki kwenye sehemu ya maadhimisho ya siku ya utalii duniani ambayo kitaifa sasa Njombe inabeba dhamana ya kuwa mwenyeji. Tunamshukuru kwa sababu sisi kama viongozi wa mkoa tulipomuomba kwamba tungetamani kuelekea kwenye The Hidden Tanzania tuweze kutumia nafasi ya Wizara ya Maliasili kuibua na kuambia Watanzania fursa zilizopo ndani ya mkoa wa Njombe hususani kwenye sekta ya utalii katika mahoteli, lakini katika tented camp, lakini utalii ule wa ndani ambao wangetamani kupata testi tofauti na kuona tembo, kuona swala, wapate testi tofauti ya kuona varieties ya flowers tulizonazo. Lakini Watanzania ambao wangependa kuwekeza kwenye kilimo cha maua ya kibiashara. Watu wengi wanaona biashara ya maua iko Moshi, Arusha, na sasa tunashindana kwa ukaribu sana na Nairobi. Lakini historia ya biashara ya maua ilianzia Njombe. Ni kwa sababu ya ubovu wa miundombinu miaka hiyo, ndio maana uwekezaji ule ukahama. Sasa leo mtu akinywa maji ya Kilimanjaro anataka connect kama maji yale yanajifungamanisha na mlima Kilimanjaro, na ndio maana unaona hata branding yake ni kwamba yanatoka kwenye chemchem za mlima Kilimanjaro. Tungehitaji package ya Kitulo. Tunaposema tunafanya biashara ya kilimo cha maua, tunapoipackage Kitulo tunasema maua haya yanatoka pia yako jirani na hifadhi ya taifa ya nchi yetu ambayo ni maalum na mahususi kwa ajili ya maua kama hifadhi ya taifa. Nitumie nafasi hii kuwakaribisha sekta binafsi ambao wangetamani kufanya kilimo cha maua kama ambavyo kilimo hiki cha maua ya kibiashara inafanyika Moshi, Arusha. Niwakaribishe kwamba Njombe fursa hiyo ipo, na kilimo cha biashara ya maua ili kilikuwepo Njombe kabla ya kuhamia kwenye mikoa ya Moshi, Arusha, ambao sasa tunafanya na Nairobi. Lakini hali ya hewa, mabadiliko ya tabia nchi kwenye mikoa ya Moshi na Kilimanjaro na Arusha inaanza kuwa challenge kwenye kilimo cha biashara ya maua. Kwa niwakaribishe wawekezaji walioko mikoa ya Kilimanjaro na Arusha, wawekezaji kwenye kilimo cha maua, kwamba hali ya hewa ya mkoa wa Njombe is convincing. Ni fursa nzuri kwa wawekezaji wa ndani na wa nje wanaowiwa kufanya biashara ya kilimo cha maua waweze kuja Njombe. Sisi kama mkoa tuna package, tuna incentive, tunatumia viwanja vya ndege vya Mbeya na Iringa kwa ajili ya kuweza kusafirisha bidhaa zetu, wakati tuko kwenye mazungumzo na serikali namna ya kuboresha uwanja wa ndege wa Njombe. Kwa hiyo niwakaribishe sana wawekezaji wote, lakini kwenye mahoteli ya kitalii niwakaribishe sana sekta binafsi ya ndani na ya nje waweze kuona fursa ya ujenzi wa mahoteli kwenye maeneo yetu ya Kipanga Kipengere, lakini pia across na Kitulo National Park. Ninaamini kwamba kwa zoni ile majirani zetu tunaopakana nao kwenda Zambia, kwenda Malawi na wenzetu wote ambao tuko nao kwenye mipaka ya jirani ya nchi yetu kwenye upande wa kusini, ni fursa yao nyingine. Nitumie nafasi hii kuwakaribisha Watanzania wote siku ya tarehe 26 mkoa wa Njombe, wakati ambapo Wizara ya Maliasili kidunia itakuwa inaadhimisha siku ya utalii duniani. Tunaenda utalii kusini, tunaenda utalii Njombe. Kuja package ya ardhi ipo na halmashauri zetu zinatoa incentive kwenye ardhi, ili mradi tu tuonyeshe utayari wako na uanzaji wa mradi wako. Si hadithi kwamba natarajia ukapata ardhi, ukachukua hati, ukapeleka benki, ukafanya collateral, ukapata pesa, ukaenda kuwekeza sehemu nyingine. Hilo la kwanza. Lakini utayari sisi kama mkoa, utayari wa mkoa kwenye swala la sekta ya utalii ni mkubwa. Ni mkubwa sana. Ni mkubwa sana. Lakini utayari wa serikali. Mmemwona Mheshimiwa Rais akiwa Njombe juzi kwenye ziara.
Moja ya commitment ni kuhakikisha kwamba mbele ya safari uwanja wa Njombe wa ndege unatengenezeka. Na ile ni commitment ya serikali. Kwa nini? Kwa sababu Njombe wanao katika zile hifadhi za taifa tulizonazo ni pamoja na hifadhi ya taifa Kitulo. Kwenye mapori ya akiba tulionao ni pamoja na Kipanga Kipengere. Lakini lazima mjue kwamba tutakapoenda kwenye transformation za ufuaji wa chuma ya Liganga na Mchuchuma, that's a game changer. There's no way out. There's no way out. Kwa maana leo sisi tunapo package Mchuchuma na Liganga, hawa wawekezaji wanajua kwamba wanao package ya Kitulo. Kule Kitulo tungehitaji watu waje watakao kuja kwenye uwekezaji wa mahoteli ya kitalii. Kwa sababu Mchuchuma na Liganga ni deposit ya miaka zaidi ya 50. Hakuna namna utaenda kwenye ufuaji wa chuma na una neighborhood ya hifadhi ya taifa kama Kitulo, wasiwe partners wanaozungumza kwamba umpate mmoja kwenye mahoteli, upate mmoja kwenye uwekezaji, kwa sababu mwisho wa siku hawa watu wote watahitaji kupata mahala ambako watavisit. Na ndio maana tunapush sana uwepo wa uwanja wetu wa ndege. Kwa utayari wa serikali kuu ni mkubwa, lakini utayari wa serikali kwa maana mamlaka za serikali za mitaa, halmashauri zetu ni mkubwa. Na hata kama ninyi kama wanahabari mngetamani kufanya uwekezaji ndani ya mkoa wa Njombe, utayari upo. Na mimi hili jambo nimezungumza na hapa narudia kuzungumza mbele yenu. Njombe ni mkoa ambao unaruhusu uwekezaji wa kilimo cha aina zote. Ukiamua kuwekeza ngano Njombe unalima siku 60. Heka moja siku 60, siku 90. Unalima viazi mviringo siku 90, siku 120. Unavuna. Unalima miti. Sasa ninyi waandishi wa habari wote mlioko hapa, wote hapa mna miaka 50. Unaweka kilimo cha miti, hiyo ni pension yako. Miaka 15 at your retirement, unaweka 10 za miti. That's your pension. Miparachichi miaka 3 unavuna. Njombe wana miti ya miaka 3, miaka 7, miaka 15. Kwa sisi ambao ni vijana wa leo wote mnaoniangalia hapa, that's your NSSF, that's your PSSF. Ndio maana tunasema ukitaka kilimo kizuri panda miti. Ukitaka uwekezaji mzuri panda miti. Ukitaka wa muda lima mpunga. Kwa Njombe ni matajiri wa misitu. Ndio maana kuna mtu yuko Kariakoo hapa kwa hao Makete anaweka 500. Haendi benki kukopa. Amepanda eka 500 miaka 15 hayupo. Akirudi anaenda eka 10. Akiuza anakuja hapa anajenga floor ghorofa 15.